Rien ni WaksTikiTaka.
Baby, one more one. Why did you leave me for another girl's love?
Yeah man, more life thing. Oya, mimi niko na swali, Sister Cutie.
Yeah, man.
For example, dem invite kwake, si ndio? Alafu apike chapo. Chapo 10 na mimi nikule 8.
Yes.
Kuna shida gani?
Kuna shida kubwa. Kwa nini unakula chapo nane? Why are you burning?
Juu tumbo ni yangu.
Play under, yani cheza chini, play under. Don't. Usikule chapo nane.
Okay.
Kula mbili.
Basi mbona kuniambia nikule mbili?
Wache nane.
Why didn't you just say kula mbili?
Because we just talking. Yani, nyi wase I'm getting. Nini amje get na madem? Nikikwambia hivi, usifanye hivyo, do the exact opposite of what I'm telling you.
Yes. Okay. Sasa pia nyinyi you need to get boy child vizuri. Huwezi kupika chapo 10 unaambia nikule 8 uanze kujam. Same way. Wewe kama ni girl child, tunaongea na wewe kwa simu mpaka saa 8 usiku. Alright? Mimi sijakwambia tuna date. Hata nikiongea na wewe mpaka asubuhi. Tuongee hivyo, yeah, yes, yes, yes mpaka asubuhi ifike. Na bado sijakwambia tuna date. Hata nikubuyie maua, nikuje kwako, ni install kila kitu kwa TV, kwa ukuta, socket, as long as mimi sijakwambia tuna date. Hatu date. Wacha kujijazia vitu. Sasa nyinyi mnajijazia nini? Shida yenu iko wapi? Mnakasirika?
Acha nifanye hivyo, acha tu start off tu kaa venye tumeimalizia pale. Tuseme tu a coward is a man who awakens the love of a woman with no intention of loving her. Yazeme? Don't be a coward. Iko hivi. Now this men, they have their different love language. Si tuko na different love language.
Yeah, man.
For me, if I'm allowing you into my life all this time, yani nakuacha unani text kwa asubuhi hadi jioni, we are spending too much time together, we are doing all these things, then it means I'm not doing these things with any other person. I'm only doing them with you.
Oh.
Maybe you're coming to my place, we are hanging out, I'm coming to your place, we are hanging out. Yani zile vitu zenye nafanya na yeye msee, hakuna mtu mwingine nafanya nazo na yeye. Alafu sasa unataka kuja kuniambia unikill, uniambia ati oh friendship, ati we are friends. Oh my God, that's such a heartbreak, man.
Tuseme usikizane na dere tu wa ma3, si ndio?
Yes.
Kila siku asubuhi saa 2 ikifika nitakuwa kwa stage. Mimi nalipa ma3 naenda tao, si ndio? Hata ufanye hivyo 10 years. Kuna siku hiyo kiti ya ma3 unakalianga inakujanga inakuwa yako.
And that's why I keep saying.
Ati tuseme for example umekalia kiti siku 10 years, si ndio? Alafu kesho abiria mwingine uchelewe kidogo akuje, hata hujachelewa. Gari kama mtu kama abiria mwingine amekalia hiyo kiti. Utamwambia mke kiti inakuwaga yangu? Of course utamwambia hapana, juu haujanunua hiyo kiti.
But that's why I keep saying, can we define this from the word go?
This is what I am saying.
Let's define it from the word go.
Yes. Aya, nani anataka from the yes.
From the word go, just say, is this love? Is this friendship? Is this just hanging out, or is this sex? What do you want from me?
Aya.
From the word go, tell me, what do you want from me from the word go?
Thank you. No, that is the question.
Yes.
Mimi nimeanza friendship na wewe, si ndio? Wewe ndio umejiadvance ukaimake relationship.
Na si useme ni friendship.
Sasa sikiliza, si ilianza ikiwa friendship.
Boy, sema ni friendship.
Well, listen, no, twende pole pole. Girl child. Hii kitu imeanza ikiwa friendship.
Tumepatana hivi sasa ni aje fiti whatever.
Si ndio? Tumekuwa mabeste, tumeanza kuongea mpaka saa 8 usiku, we are doing everything as friends, si ndio?
Yes.
Then wewe umefeel these things need to go from friendship to relationship. Sasa ni mimi nafaa kwanza kukuambia ama ni wewe umefeel need ya relationship?
Aya, if I feel the need and then I come and ask you, no, if I feel the need, nikianza kufeel imeanza kugo ime go overboard, nikam nikuulize, oya Shatta, fanya hivi, hebu kwanza pull up kidogo, just relax, eh?
Yes. Yeah man. Yes. Okay.
Hii kitu venye naona ikienda, mimi naona kama imeanza kwenda kama kwa relationship.
Yes.
Sasa fanya hivi, ni define, are we friends?
Yes.
Are we having fun? Or is this a relationship?
Yeah man.
Nimefanya makosa nikikuuliza hivyo?
Hapo uko sawa mbaya.
Niko rieng? Aya, then unijibu.
Hapo uko rieng. Ile tu mbaya ni usiseme tuko kwa relationship na hujawahi niambia.
Then ukishanijibu,
Ati sasa wewe unaanza kunidate, unajidate.
then
Nikikwambia ukija uniulize nikwambie mimi hii ni friendship.
yes.
It's upon you ujue kama utaendeleza hii friendship ama utaito.
Oh, that's fine. Tuko pamoja.
Unaona? Na pia unaweza kuja uniambie mimi naona imekuwa relationship, nikwambie actually hata mimi niko na feel hivyo, tuendelee.
Now we are together.
But as long as hatuja agree at in relationship, my friend, unajidate.
Then that's okay.
Unaona?
Ikifika hapo tuko rieng. I think tuko tumeongea hivyo.
Okay.
Unaona hata saizi tu venye tumeongea tuka agree.
Ehe.
Kaeni chini, boy child na girl child, define what it is, because us girl child, we have too many feelings. We want these feelings. Yani tuko na feelings mob sana. So ukianza kuni lead on, mi naanza kuona kama ni relationship na kwako ni friendship. So let's define this thing na tumalize tu hii story. Watu wasicatch feelings, watu wasilete makasiriko 2020. Au sio?
Makasiriko iko na girl child. Mtu wangu shai kuuma ndimu na ukasmile.
Haiwezekani.
Anyway, hivyo ndo tuna wrap up your chapter. Just talk to your person. Mwambie kama ni friendship, mwambie kama ni situationship, mwambie kama ni maliship, whatever ship it is, mna sail together.
Situationship.
Si ndio? I tell things cute the girl child representative.
Shut up, boy. Some people feel the rain, others just get wet.
Yeah, man, and don't be a coward. Do not awaken a woman's love with the intention of not loving her. Don't be a coward now, man.